Rais Barack Obama yupo nchini Laos, ni rais wa kwanza wa Marekani kutembelea nchi hiyo akiwa madarakani. Obama na viongozi wengine wanahudhuria mkutano wa kilele wa nchi za ukanda wa kusini mashariki mwa Asia. Mapigano makali yamezuka baina ya maafisa wa usalama na wanamgambo wenye silaha waliokuwa wamezivamia ofisi za shirika la msaada la Care International katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Hayo yanafanyika baada ya kutokea mashambulizi mawili ya mabomu karibu na wizara ya ulinzi ya Afghanistan ambayo yamesababisha watu zaidi ya 40 kufariki dunia na wengine karibu 100 kujeruhiwa. Rais Barack Obama wa Marekani amesema Urusi na Marekani zimeshindwa kupiga hatua katika mazungumzo ya amani ya Syria. Akizungumza kandoni mwa mkutano wa kilele wa mataifa ya G20 huko China, amesema ana matumaini ya kufikia makubaliano ya kuweka chini silaha, lakini bado kuna tofauti kubwa katika suala la kuaminiana. Wanachama wa chama tawala nchini Afrika Kusini walikusanyika mbele ya makao makuu ya chama chao kushinikiza mwenyekiti wao Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ajiuzulu. Hicho ni kisa cha nadra kutokea kufuatia matokeo mabaya kabisa kwa chama chao katika uchaguzi wa serikali za majimbo tangu mwaka 1994. Umoja wa Afrika umepanga kupeleka ujumbe nchini Gabon kwa lengo la kutatua mzozo wa kisiasa baada ya uchaguzi wa mwezi uliopita. Katika uchaguzi huo, Rais Ali Bongo na mpinzani wake Jean Ping kila mmoja alijitangazia ushindi baada ya mchuano mkali.